Usijipe sifa ya taa na wewe ni mshumaa. Taa hutoa mwanga kwa njia ya ustaarabu, haina moshi wala harufu ambayo aghalabu humkooza anayetumia. Tofauti na mshumaa au hata pia kibatari ambavyo licha ya kukupa manufaa pia hukuletea moshi ambao huenda ukawa na madhara kiafya. Hivyo usione wenzako wanafanya jambo kwa ustadi wa hali ya juu ukadhani pia wewe mmoja wao. Kila mtu hukalia kidato chake. Ngazi hutofautiana na iliyo chini daima haigeuki na kuwa ya juu. Hata itamani vipi, ngazi ya kwanza haiwezi kujipandisha na kuwa ya juu. Hivyo ukiona wenzako wamekutangulia, kubali yaishe. Usijisukumize, ila subiri wakati wako ukifika, basi angalau utatambulika na wewe. Sawa na umeme unapozima, ndipo umuhimu wa mshumaa huonekana. Kwa hivyo kila kitu na muda wake. Huwezi kutanguliza mbili na moja hujaisoma, utakwenda mchomo. Kwa hiyo ya taa yasalia ya taa na mshumaa utang'aa unapohitajika. Na hiyo ndio akiba ya neno.